Muhimu, mechi ya pili muhimu yenye hatima na Simba.
Ndio.
Mechi ya kwanza kombe la shirikisho ambapo Simba dhidi ya Berkane ilikuwa akishinda anachukua ndoo, akafeli Fadlu Davids mbele ya macho ya Watanzania, viongozi wa Simba na watu wote.
Ndio. Anachukua ndoo.
Mechi ya pili ya Simba yenye hatima ya kwenda fainali kutafuta walau kombe la kujiliwaza, na yenyewe imeyeyuka pale Tanzanite Kwara chini ya Fadlu Davids.
Davis.
Sasa wakati Simba wakisema wanayataka yote wanayabeba na wanafeli mbele ya kocha huyu, maana ndo aliyebeba dhamana, au tunamuita kama mbeba maono wa Simba kwa wakati huu.
Ya.
Management ya klabu ya Simba na mashabiki wa klabu ya Simba wamtafsiri kocha Fadlu ni kocha wa aina gani, ama wamwache bado anajenga timu?
Cha kwanza, sidhani kama kuna kiongozi yeyote wa Simba anaweza akasimama na kusema kwamba Mwalimu Fadlu amefeli katika project ambayo wamempa.
Ndio. Ndio. Okay.
Project alikuwa nayo mezani kocha Fadlu sikuwepo katika makubaliano pamoja yeye na uongozi wa Simba, lakini project ambayo ilikuwa mezani kwanza kuitengeneza timu.
Ndio.
Kama unakumbuka Fadlu anachukua Simba, Simba haikuwa hii ambayo tunaiona leo hii.
Ndio. Ndio.
Simba wakaanza na slogan yao wanatengeneza timu.
Timu. Ndio.
Wakaenda nayo, wakaenda nayo, wakaenda nayo, mara Simba huyo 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 huyo, Simba robo finali, Simba nusu finali, hatimaye finali.
Ndio. Finali.
Pale ndo watu walipoanza kusema kwamba kama timu tayari imeshatengenezwa. Kama unakumbuka hapa, mimi si mtaalamu sana, nilimuuliza Peter Passion tukiwa hapa hapa, kwani timu inajengwa kwa kipindi gani?
Imeshatengenezwa. Ndio.
Akasema bwana, sasa hivi Fadlu akituambia anajenga timu anatuongopea.
Okay.
Gari limefanyaje?
Limewaka.
Gari limewaka.
Ndio.
Lakini kukosa kwa kombe la shirikisho haikuwa target ya Simba kuchukua kombe la shirikisho.
Okay.
Sijui kama unanielewa.
Ilikuwa ni target yao bana. Ndio.
Ngoja. Haikuwa target kwa kocha Fadlu.
Kwa maana ya kwamba target ilikuwa walau wafuzu paka nusu, watoke kwenye robo.
Kocha Fadlu sidhani nimekwambia kwenye makaratasi yake kwamba bwana tunashiriki shirikisho tukabebe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana unaona kwamba kadri walivyokuwa wanazidi kwenda katika michuano ya shirikisho, Fadlu na management ya Simba, hapa namzungumzia meneja habari wa Simba, walikuwa wanakuja na slogan.
Ndio.
Na ndio maana walivyoenda hatua finali wakaja na hii tunabeba.
Nabeba.
Sawa sawa, wametoka, wamekuja kwenye michuano ya shirikisho hatua ya nusu finali, nayo wameangukia pua mbele ya Singida. Lakini kuangukia pua, tukirudi kule kule ambapo ameshazungumza Peter Passion hapo, fatiki wachezaji wamechoka sana, wanaonekana kabisa kwamba mwili unataka lakini bado vitu haviendi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mimi binafsi siwezi nikasema sasa kwamba management ya Simba Fadlu amefeli, lakini bado ana kibarua cha
Imtafsiri vipi? Ndio. Ndio.
Unajua hili swali la Makoa inaweza ikawa ni la kawaida, lakini inaweza ikawa likaingia kwenye vichwa vya viongozi wa Simba Sports.
Ndio. Kwa sababu wewe ndo mbeba maono, mechi za hatma.
Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie.
Ndio. Yes.
Yaani nitamaanisha nini?
Ndio.
Nitamaanisha kitu kimoja kwamba kwa mtu ambaye kiongozi ambaye hajui mpira, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Anaweza akaja akamnyoshia kidole Fadlu Davids. Lakini mpango kazi wa Simba Sports haikuwa kufika fainali kombe la shirikisho.
Okay.
Ilikuwa ni walau, unachukua neno walau, walau wafike nusu fainali, kwa sababu hawajafika kwa miaka mingi sana, si ndio?
Waishie nusu. Ndio. Ndio.
Mara mwisho ni 93,
93.
Ndio.
si ndio? Ambapo walifika mpaka fainali.
Ndio.
Kwa Fadlu Davids, kwa project ambayo alipewa na Simba Sports na kikosi ambacho ni kipya takriban wachezaji 17, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kalifanikisha hilo ambalo ni mpango kazi wa timu na yeye alivyopewa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sidhani kama Fadlu alipewa kazi akaambia bana tunataka kombe la ligi kuu alafu tunataka na kombe la shirikisho.
Okay.
Sidhani.
Ndio.
Sidhani. Ndio maana wakati yeye anaanza kuitengeneza timu akaomba ongezewe striker, ambaye striker akaletewa, yeye akasema opt, si ndio?
Ndio.
Pendekezo ambalo lilikuwa ni rahisi kumpata ilikuwa ni Leonel Ateba, akamleta, si ndio?
Okay. Ndio.
Kwa hiyo wakamjoin kwenye timu. Kumbuka kati anakuja kuja kina Ateba bado kina Willy Onana walikuwa kwenye mfumo wa Simba Sports. Wakina nani ule striker Freddy Kubran walikuwa kwenye mfumo wa Simba Sports.
Jobe
Kumpaka anakuja kina Leonel Ateba, tayari ilikuwa ni project ya Fadlu ambayo amepewa bana walau tufike nusu finali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akafanikiwa kupeleka nusu finali timu ya Simba Sports. Lakini kadri ambavyo michuano inazidi kwenda, wanaona kumbe timu zilizopo tunaweza kuzimudu, si ndio?
Ndio.
Na kumbe tunaweza tukafika mpaka finali.
Komae.
Ndio.
Kwa mfano Stellenbosch tuishi naye, tunaweza kupambana naye.
Ndio.
Sisi ni majianti kuliko Stellenbosch.
Inawezekana.
Wakafanikiwa, wamefika fainali.
Ndio.
Kikwazo kimekuwa Berkane. Kikwazo kimekuwa Berkane.
Imekuwa Berkane.
Na Simba Sports kabla hajafika nusu finali, walikuwa wanajua robo finali walikuwa wanajua wanakutana na nusu finali, walikuwa wanakutana na Zamalek.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa kama kukutana na Zamalek, manake kikwazo cha Simba kingekuwa kiko pale kwamba tunaendaje nusu?
Ndio.
Tunaendaje finali ikiwa tumekutana na Zamalek? Kwa hiyo Simba Sports huenda wangeishia nusu kama wangekutana na Zamalek.
Ndio. Okay.
Lakini baada ya kukutana na Stellenbosch wakaona huyu tunamudu.
Ndio.
Wamefanikiwa kufika finali. Nusu finali kombe la shiriki, kombe la FA, si ndio?
Ndio, ndio.
Ni achievement kwa Fadlu Davids. Anaenda bado anapigania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Mechi ambayo ya finali ni mechi ya Yanga tarehe 15.
Yes.
Kama Simba akishinda mechi zake zote, Yanga akishinda mechi zake zote, maana yake Yanga ni bingwa kwa tofauti ya alama moja.
Ndio.
Kwa finali ya Simba ni mchezo tarehe 15 dhidi ya Young Africa.
Okay.
Anahitaji kupata ushindi kwenye hiyo mechi. Kitu ambacho sina imani kwamba wanaweza pia akaukosa ubingwa kamnyoshia kidole, kwa sababu bado ni timu kwenye project.
Yes, okay.
Kikawaida timu wachezaji 17 ni timu mpya hiyo. Sawa?
Ndio.
Maana yake almost wachezaji 11 first 11 na wachezaji wanaobaki 6 ni substitute, si ndio?
Ndio, ndio.
Ambao wanabidi wakae bench.
Ndio.
Wachezaji wapi hao? Wachezaji ambao wameweka kwenye kikosi cha Simba Sports waliopo tunawaona kina Mpanzu, kina Mukwala, ndio hao ambao ni wapya wamefunga magoli mengi. Sawa?
Ndio.
Hakuna mchezaji aliyekuwepo wa Simba Sports kabla Fadlu hajaja mwenye magoli 9. Lakini waliokuwepo wakati wa Fadlu yupo ndio huyo Jean Charles ana goli 15.
Ndio.
Kama sio 16, 15, si ndio?
15, 15.
Ndio.
Ana assist 10, magoli 15, assist 8. Huyo ndio top kwa klabu. Dese Mukwala goli 12 sawa na Leonel Ateba, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hawa ni mastriker ambao wamekuja wapya kabisa.
Ndio.
Kwa una expect kwamba Fadlu amefanikiwa kwenye kutengeneza timu ya Simba kwa sababu waliowaleta wamempa goli 10 plus. Wale waliokuwepo kwenye kikosi cha Simba kina Mkibu, si ndio? Wengine nani? Waliokuwepo ambao walikuwepo kwenye timu ya Simba. Sidhani kama kuna wengine ambao walikuwepo kabla ya Fadlu ambao wamekuwa kwenye ubora huu ambao wapo wengine, si ndio?
Kabla ya Fadlu. Kibu, Kapombe.
Achana na hao, hao ni line ya kulinda. Nazungumzia eneo la ushambuliaji.
Ya ushambuliaji.
Maana Fadlu Davids kafanikiwa kufanya kikosi chake kuwa tishio eneo la kushambulia.
Ushambuliaji ni Kibu Dennis pekee.
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile unaweza ukamdefend Fadlu Davids kwa sababu amefanikiwa kufikisha timu semi final mpaka final, si ndio?
Ndio.
Ni record kwa upande wake. Kwenda nusu finali FA ya FA, it's a record. Angalia hata michezo yake aliyocheza hapa, si ndio?
Ndio.
Bado ana win, anaweza kuwin ligi kuu na ni kombe pekee ambalo limebaki nalo.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anaweza kufanya chochote ukiendelea kumpa time.
Kwa hiyo wampe muda.
Bado anahitaji muda, sio wampe, yani muda upo, anahitaji muda mrefu.
Yeye kuhitaji muda ni jambo jingine na kupewa muda ni jambo jingine. Kwa aina ya timu zetu za Simba na Yanga watampa muda. Inawezekana yeye yuko tayari kupewa muda. Wao wanaweza wakampa muda.
Ndio maana nasema hivi, ukiona kiongozi ambaye hawezi kumpa muda, ujue huyo mtu hafai kukaa kwenye mpira.
Ndio.
Ndio tutakuja pale pale kwenye kauli anazungumza kila siku hapa mzee wetu Kaduguda.
Yaani kama kuna kiongozi anafikiria hilo kuhusu
Kaduguda.
Kaduguda anasema kila siku viongozi wanaoongoza Simba na Yanga hawajaupenda
Fadlu,
Yaani sio waliotumikia
yaani unasikia
mpira.
mpira.
Makoa, ukiona kama kuna kiongozi mwenye fikra kama wewe unavyotuuliza sisi hapa, hatakiwi kutoka kwenye ile
Ndio. Ndio.
Kwenye timu waondoke, ndio wanakuja yale yale.
cabinet. Kama kuna mtu anafikiria hivyo.
Hapo tutaamini kweli kuna mambumbumbu.
Ngoja nikwambie, dirisha dogo Simba Sports imeongeza nani na nani?
Ndio.
Mpanzu pekee.
Mpanzu tu.
Unamlaumu mwalimu. Yaani kama dirisha dogo umempa Mpanzu tu, si ndio?
Wewe angalia
Bas.
Mpanzu kaongezeka kaonesha kitu. Kuna mtu kaongezeka kwenye timu hamna kitu mpaka sasa hivi anataka kumtoa kwa mkopo.
Huyu mwalimu ukimpa project nyingine.
Ikangalombo.
Ikangalombo.
Watu wanataka kumtoa kwa mkopo.
Si unanielewa vizuri Makoa?
Ndio.
Kama dirisha dogo mwalimu umempa Mpanzu peke yake, amekufikisha fainali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vipi kwa msimu unaokuja akakwambia nataka, anakupa nani nini?
Akatoa proposal yake, akapropose jambo.
Proposal yake sasa bana, mimi namtaka 1 2 3 4 5.
Ndio.
Huyu mwalimu anakufikisha wapi?
Anchi ahadi. Bana
Ndio maana nakwambia hivi, kama kuna kiongozi anafikiria hivyo kama unavyotuuliza, ni tunasema neno kama.
ndio. Kama ndio.
Anafikiria kama unavyotuuliza sisi, huyu inabidi atoke.